Namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imekwisha salama, lakini kubwa kweli tumepoteza na tunaheshimu matokeo. Tumefungwa magoli matatu. Kwa hiyo kubwa mimi nasema tumefanya makosa, Yanga wametuadhibu, lakini kubwa tunakwenda kwenye kiwanja cha mazoezi kwa sababu tuna mchezo mwingine baada ya siku 3 na EF. Kwa hiyo bado tuna nafasi, lakini kupoteza leo mimi nasema sio mwisho wa safari. Kubwa vijana wamecheza vizuri, performance nzuri, lakini performance haikamiliki bila kuwa na matokeo mazuri. Tulifanya makosa, Yanga wametumia makosa ambayo tumeyafanya, wamekwenda kutuadhibu. Lakini kubwa mimi nasema vijana walicheza vizuri, lakini kubwa hatujapata matokeo. Lakini yote kwa yote tunakwenda kwenye kiwanja cha mazoezi kuandaa mchezo mwingine ambao unakuja. Mwisho wa mchezo huu maana ni mwanzo wa mchezo mwingine. Kwa sababu mechi mmeiona hata nyinyi, haikuwa mechi ambayo tumeelemewa kwamba kwa sababu wachezaji fulani hawajakuwepo. Kwa hiyo wachezaji wote ni wa Singida Fountain Gate. Kwa hiyo mimi nasema tunaheshimu tu matokeo, tumefungwa, tumepoteza, ni sehemu ya kwenda kujipanga katika kiwanja cha mazoezi.
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu Singida ni timu ambayo nayo inapambana kuweza kujinasua katika ya kushuka. Kwa hiyo lakini sisi pia tunatetea ubingwa wetu. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu na ukizingatia hali ya mvua iliharibu pichi. Kwa hiyo ni mchezo ulikuwa mgumu, lakini tumepambana, tumeweza kupata matokeo mazuri. Imetuasili kwa sababu kuna plani ambayo tulikuja nayo kwa ajili ya mchezo wa leo, lakini kwa sababu tumekuta uwanja umeharibika kwa ajili ya mvua, kwa hiyo ikabidi tubadilishe ile plani yetu. Kwa hiyo lakini tunachoshukuru tumepambana, tumeweza kufanya vizuri. Hapana, sio ni kama tulirelax, lakini kwa sababu wao walikuwa wanacheza nyuma sana, kwa hiyo ilikuwa lazima kwanza tuwabembeleze ili waweze kufunguka tuweze kupata magoli. Ya, kwa 100% ilikuwa lazima tupate matokeo mazuri kwa mchezo wa leo, lakini ukitoa matokeo mazuri magoli mengi. Kwa hiyo tunashukuru tumeweza kuchukua pointi 3 na magoli 3, kwa hiyo tuna focus katika mchezo unaokuja. Kikubwa ni maandalizi mazuri. Nadhani baada ya hii tutarudi da na tutajiandaa kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo hayo namwachia mwalimu jinsi atakavyotuandaa kwa ajili ya mchezo huo.